Inadaiwa kuna wizi mkubwa ambao kwa mtizamo wa sisi nyuma tunaona unaweza ukafanya athari kwenye mradi wenu. Sisi huku nyuma ambao tunaangalia tunaona kunaweza kukatokea athari kwenye mradi. Na sisi wizi wa namna hii hatuchukulii kama wizi tu. Kwa nini aje aibe hapa? Kwa nini atafute msumari wa hapa ndio aibe, asichukue msumari wa makoroboi? Kwa nini achukue chuma ambacho kiko kwenye mradi mkubwa kama huu, asichukue chuma makoroboi kule? Na vyuma hivyo vimechukuliwa kwa kiwango gani? Je, mwisho mtafika salama? Nimenyanyuka mwenyewe na kusema kweli sina huruma na jambo hili. Tahakikisha kila aliyeshiriki, kuanzia fundi, kama kuna mtu wa store, kama kuna engineer ameshiriki, wote watakamatwa. Now my fundamental question to you is why some of the materials are missing from your project and they are found outside the projects?
This one maybe we should ask the.
Straight question. Do you know that some of the materials which are supposed to be used in your projects are stolen?
Yes, once we missing some material, we immediately report to small quantity, some quantity.
So some of the material are missing. Some quality?
Like for example, my pump put in the lake and it is stolen.
Because I've conducted...
And the first day it's there. The second day we found it's missing.
Because me here, I've conducted an inquiry, if not the investigation, and have come to know that even the welding machines, gas pipes, cable wire at your area are stolen.
Some small, small things, maybe something small.
Not small. Me, I have already seized those materials.
Okay.
Not small. They are big.
Yes, yes.
They are big. And I will go with some of your partners who are working together in your project to show them that these are your materials which have been stolen in your project. Now, do you think that you are going to complete your project if a good number of materials stolen here?
Yeah, it will be very big challenge.
Yes, it's a challenge. It's a challenge. It's a challenge to a project.
Yes.
It's a challenge to meet the time. It's a challenge to meet the deadline.
Yes, yes.
Yeah? So the security weather in your project is not good. Do you understand? Now, what to do? Because some of the thieves, I've already arrested them. Yeah. I've arrested them with the exhibits which are coming from this project. They are conspiring with some of the employees in your project. Yeah. Ndugu zangu, nadhani mmenielewa na nimekuja kumueleza huyu director awe serious. Nimekuja kumwambia asiseme seme eti vitu vidogo vidogo. Vile vitu ambavyo tumevikamata sio vidogo kama yeye anavyosema. Sio vitu vidogo. Kwamba small small. Wewe utamaliza huu mradi kama vitu vinaibiwa ibiwa alafu hauko serious. Na kwa kweli wizi unaofanyika eneo hili sisi tunachukulia kama ni uhujumu, kama ni hujuma dhidi ya mradi huu mkubwa. Unajua thamani ya mradi huu, Halafu watu wanaiba, Utamalizaje sasa? Na material hizi zinakuwa important. Also, utamalizaje? Utamalizaje? Tutafika mwisho utatuambia vifaa havipo. Kwenye importation documents tunaonyesha vifaa vimeingia. Wakati wa kutumia vifaa havipo. Sasa hiyo itakuwa ni kitu gani? Ndio maana tuko serious. Kwa hiyo ndugu zangu nimekuja kwa hilo.
I hope you can maybe secure our project so that avoid more material.
Yes, the police is here.
Yes, yes.
We have the OCD, Officer Commanding District here.
Yes, yes, yes.
We don't like. And we are going to take the very serious measures against these people who are involved in committing this kind of crime.
We also don't like.
Seriously, vigorously, we are going to deal with them based on the legal aspect.